Muujiza isipokuwa ule wa Ninawi. Huo ndio muujiza nambari moja. Kule Ninawi ndio waliona muujiza. Kwa hakuna muujiza mwingine kwenye maisha yako zaidi ya muujiza wa kumpa Yesu maisha. Amen, amen. Nilikuwa naongea na wanangu sehemu moja, nikasema Yesu anawapenda. Hakuna mwenye upendo kama wa Yesu. Amekufa kwa ajili yako, hakuna. Sasa hivi wanasema ninazimia waongo, kuna wanasema nimekuzimia dada, sio nimefanyaje waongo. Yesu alikufa, alikubali kwenda msalabani kwa ajili yako wewe. Alikubali kwenda msalabani kwa ajili yako wewe ili akutoe mahali pagumu, kwenye shida, kwenye tabu, kwenye mateso, akafuata ukubwa. Na kizuri zaidi, ili kukupata wewe vizuri, alienda kumkamata mwenye nguvu ameshikilia maisha yako. Biblia inasema siku ya tatu alishuka akaenda kumnyang'anya funguo shetani, asiwe na mamlaka juu yako, asiwe na nguvu juu yako. Alipokuwa anaondoka akasema, ninawapeni mamlaka ili kwamba uendelee kushinda kama yeye alivyoshinda. Akasema ninakupa mamlaka wewe uliokoka, kati ya vitu ambavyo Yesu ameachilia kwako ili uweze kushinda, kwa sababu alikutoa kwenye nguvu za giza, alikutoa kwenye nguvu za kichawi, alikutoa kwenye nguvu za mila, alikutoa kwenye mapepo, akakuhamisha, akakuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake ili uwe salama. Akasema ninakupa mamlaka. Haleluya, ninakupa mamlaka. Wapo wabaya watapanga mbinu kwa ajili yako usiwaone, watapanga mipango kwa ajili yako, akasema utakanyaga nyoka na nge, hakuna kitakachokudhuru. Kwa nini? Wema na fadhili zako Bwana sitanifuata. Kwa jitambue kwamba umeokoka. Yesu anajua ya kwamba mahala unakotoka ndipo kilipo kiti cha enzi cha shetani. Isikusumbue. Ipo mamlaka ambayo Yesu ameiruhusu iko kwake. Sikiliza, akasema na ishara hizi zitafuatana nao wale wanaoniamini, kwa jina langu watatoa pepo. Hiyo ni haki yako mtu uliokoka, sio haki ya kiongozi, sio haki ya mwinjilisti, sio haki ya mtumishi. Hiyo ni haki ya wewe uliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ni haki yako. Haleluya, haleluya. Ndio maana tumeendelea kusema wapendwa, hakuna kitu kizuri duniani kama kuokoka. Haki. Na ndio maana toka siku ya kwanza tunazungumza, wapo walioelewa wakaamua kusema ndio, niko tayari kuokoka. Mungu abariki sana dada zangu, wanangu, Mungu abariki mliokoka, mabinti mliokoka, Mungu awabariki sana na Bwana watunze. Kuokoka ni akili, kuokoka ni ufahamu, kuokoka ni kupona, kuokoka ni kufunguliwa. Kuokoka sio ushamba, kuokoka ni kupata akili, sio kuwa mjinga mjinga. Kuokoka unapewa akili za kimungu, utakuwa unafikiri unaiona kesho, unaiona kesho yako. Sikiliza nikwambie, katika dunia ya sasa shetani anakula miaka ya watu. Watoto mliopo hapa mnisikilize, msijione kama mna miaka mingi. Kama mtakaa vizuri na Yesu, miaka yenu inaliwa. Utafika miaka 35 hujafanya jambo lolote. Miaka yako inaliwa na palale na madumadu. Itakuwa ni miaka isiyo na kazi. Ni sawa na kuwa na hela fake, huwezi ukafanya jambo lolote. Ukiwa na Yesu, Yesu anaboresha maisha yako, anaboresha akili, utakuwa na ufahamu, unaielewa kesho, unaielewa kwamba kesho ipo. Kuna maisha mengine baada ya kuondoka kwa wazazi wako, kuna maisha mengine. Mungu akupe akili. Leo uko kwa wazazi.
Leo ndio tunamaliza semina. Tunawashukuru kwa mahudhurio kwa siku zote na kwa kushirikiana. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki sana sana sana, ambao mliamua kuacha kazi zenu mkaona kwa kweli Mungu wa kwanza, na ni kweli hamjachagua, hamjapungukiwa kitu.
Amen.
Mungu wetu ni mzuri, tena ni tajiri, ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amin. Nuru ya nne, tarehe 29 mwezi wa pili, kikao cha wainjilisti.
Wainjilisti wote matawi yote na wana maombi, kikao kitafanyika hapa kwa ajili ya uchaguzi, kwa ajili ya mambo yanayotakiwa yafanyike kipindi cha Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote unayejitambua kama ni mwinjilisti ama mwana maombi, siku ya Jumatano ndio tarehe 29 unatakiwa ufike hapa. Naomba wapendwa wenyeji wetu mkae wa kwanza kufika mahali hapa, sio wageni wanafika wanakuta milango imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa kikwazo kwa wageni wanaotoka mbali. Sisi hapa hatutumii nauli. Naomba likae.